Fitness. Mambo vipi? Tuko hapa Mtwara stendi ya zamani katika tukio zima la upimaji uzito na face off. Yani mabondia wanakutana uso kwa uso kwa ajili ya pambano litakalofanyika siku ya kesho katika uwanja wa Nangwanda Mtwara. Hebu tuangalie show nzima namna mabondia wanavyopima uzito na kukutana na wapinzani wao ili tuweze kujua namna na jinsi hali halisi tukio la kesho litakavyokuwa. Life Fitness.
Na namna ambavyo umejiandaa na timu yako.
Mimi nimejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, niko fiti. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini nitaipeperusha bendera vyema Tanzania. Yeah.
Mpinzani wako rekodi zako anazo na wewe rekodi zake unazo.
Yeah.
Ukiziweka kwenye uzani wa mizania, nini unakipata na kwenye akili yako unashauriana nini na mashabiki?
Yeah. Ni bondia mzuri, mwenye nguvu, mwenye akili. Shona bwana, lakini na mimi nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini itaanza tu round ya kwanza, mimi pia nitajua nichezaje ndani ya ring yangu.
Lakini unaahidi kwamba utamaliza pambano mapema ama kitakachotokea ndicho ambacho utapokea?
Ya kikubwa KO haipangwi, inatokea automatic. Kwa hiyo nitaonesha performance itakuwa nzuri zaidi na Watanzania ambao watafurahia vizuri.
Neno zuri kwa Watanzania.
Nawapenda sana, yani Makodinda, Mako Stamina, endelea chuma, mlingoti chuma. Shosho. Easy power.
Life Fitness.
Vile vile tunashukuru sana wadhamini wetu, Azam Group wametupa kampani moja kubwa sana, wametuleta hapa mkoani Mtwara. Tumekuja kwa ndege, tunalala pazuri na imani sana kwamba tutafanya kitu kizuri sana. Na vile vile mheshimiwa mbunge wetu wa Morogoro mjini, Mheshimiwa Abdulaziz Abudi, pamoja na wadau wengi sana. Ukitizama mkuu wa mkoa, ukitizama madiwani, meya wote na wadau wetu kama kina Ibra Nyange, meneja yetu yuko njiani anakuja, na imani watu wa Morogoro kwanza watakuja kwa wingi sana kuja kulishuhudia hili pambano na kuja kuchukua mkanda na kushangilia.
Shukrani mwalimu.
Na asante sana.
Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Mtwara hapa katika pambano la kimataifa kabisa kati ya bondia wetu wa Tanzania Twaha Kasim Kiduku atakayecheza na bondia kutoka nchini Misri. Bana, kazi kazi, yani ubabe ubabe mwanzo mwisho, na itakayofanyika tarehe 14 siku ya kesho hapa uwanja wa Nangwanda Mtwara. Life Fitness. Hapa nipo na waanzilishi, yani mwanzilishi wa Professional Boxing Emmanuel Mlundwa, ambaye vile vile pia mmoja wa viongozi wanaoendesha mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Napiga naye story mbili tatu mawili matatu aweze kutuambia namna na jinsi kwa mtazamo wake pambano la siku ya kesho, ubingwa wa UBO. Shomze.
Marhaba. Pale bwana wanapigana ubingwa mbili pale. Kuna ubingwa ambao Twaha Kiduku anao, anaitwa ubingwa wa Afrika. Tayari anao ule. Sasa anapopigania ubingwa mwingine atakuwa anatetea ubingwa wake ule na anapigania ubingwa wa kimataifa wa UBO. Kwa hiyo kutakuwa na title mbili. Akipigwa inamaanisha atanyepoteza kwake na vile vile nani huyu mwingine wote atapoteza. Kwa hiyo akishinda atakuwa ameongeza mkanda mwingine. Hiyo ndio taratibu wa pambano. Na ile pambano linavyoonekana litakuwa zuri kwa sababu ukitazama mmoja amejaa mfupi, mwingine mrefu mwembamba. Sasa hilo litakuwa pambano kali sana kwa sababu Kiduku ndio namba 1 ya Tanzania na yule Abdul Khaled ndio namba 1 ya Misri.
Asante sana. Bana, kama kawaida, nadhani nimesikia mawili matatu kutoka kwa mwanzilishi wa Professional Boxing Tanzania, ambaye ni mzee wangu Emmanuel Mlundwa akiripoti kama alivyotueleza. Nikiripoti kutoka hapa stendi ya zamani Mtwara, ambao tukio limefanyika la upimaji uzito na face off. Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.